فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, mgonjwa alichangiwa pesa ili kutibiwa, zimetumika nusu tu ya zile pesa, nyingine zimebakia. Je, zifanyiwe nini? Aljawab: almusahamatu fi lumuri alkhairiyati yajibu an takuna fi mustawa addiqati fi lamana. Jawabu ni kwamba kwanza kabisa michango katika mambo haya ya kheri inalazimika iwe katika kiwango cha juu kabisa katika uaminifu wake. Kwa maana hiyo, pasichangishwe pesa ila kwa kuwepo mahitaji maalumu ambayo yana usahihi na uhalisia wa kuwepo wake na kuhitajika kufanyika hivyo. Kwa sababu hiyo ni katika mali, wa malul insani la yukalu illa min tibi nafsihi, na mali ya mtu haikubaliki kutumika ila kwa kuridhia mwenyewe, na lazima awe mkweli mwenye kutafuta mali ya mwingine katika hali kama hizo za mahitaji. Kwa jumla, swala hili sasa, ikiwa pesa zile zimechangishwa kwa watu na zikafika kiwango zikatumika kumtibia yule mgonjwa, lakini mgonjwa ameshamaliza matibabu yake, lakini bado pesa zimebakia, basi pesa hizo kuna moja kati ya hali zifuatazo. Alhala alula, hali ya mwanzo, ikiwa pesa zile zimechangwa na watu maalumu wanajulikana kwa viwango vyao vilivyotolewa, basi waulizwe wale waliotoa mchango ule, kwa kuwa wanajulikana na kiwango kilichotoa kinajulikana, waulizwe ili watoe ridhaa yao kwamba mali hiyo basi itumike katika maslaha mengine ya mgonjwa yule, au watoe maelezo yoyote kuhusu pesa ambayo sasa haihitajiki tena kwa kuwa imekuwa ni zaidi ya kiwango ambacho kimehitajika. Hiyo ni katika hali ya kwanza, kwamba ikiwa waliochangia pesa ile wanajulikana na viwango vyao vinajulikana walivyotoa. Ama ikiwa ni katika umum, hali ya pili, kwamba wamechangia watu tu kwa jumla ambao hawajulikani, hata wengine hawajulikani, basi hapo itazamwe ile hali ya maslahi ya mgonjwa. Ikiwa mgonjwa anahitajia msaada ule kuendelea kuupata kwa mahitaji ambayo yanahusu maisha yake kwa jumla, afya yake, mithlu sihhatihi, kama vile afya yake mathalan, au mengine katika mahitaji ya dharura ya lazima katika maisha yake, basi hilo libakie kuwa ni fungu lake katika mahitaji mengine, kwa sababu ni sehemu katika haki ambayo alichangiwa kwa ajili yake. Na hali nyingine, ikiwa kwamba yule mgonjwa hahitaji pesa zile na kumetokezea kuna mgonjwa mwingine mathalan ambaye anahitajia zaidi msaada ule, basi kuhamishiwa kilichozidi katika kumtibu mgonjwa mwingine ni aula kuliko kuendelea kumpa yule ambaye hahitaji msaada wakati ule. Kwa hivyo hayo ni katika miongoni tu mwa hali ambazo inahitajiwa kutazamwa ili kuweza kutumika katika misingi ambayo iko sahihi. Na hiyo si pesa kupeleka kujenga msikiti wala madrasa na mfano hayo, kwa sababu imetolewa katika lengo la kutibu wagonjwa au mgonjwa. Kwa hivyo itumike katika misingi ile ile ambayo ni ya kutibu mgonjwa, japokuwa atakuwa mgonjwa mwingine baada ya pale kwa mahitaji yalivyo, lakini katika misingi ile ile ambayo imetolewa pesa hiyo. Wallahu ta'ala.